Planta media.
Hii imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususani Instagram, na tunaweza tukasema ni moja kati ya story ambayo ina make headlines sana na imeweza kuzungumzwa na watu wengi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Miaka mitatu ambayo imeweza kupita, Harmonize aliweza kuanza muziki wake. Nasema hivi kwa sababu nyimbo yake ambayo iliweza kumtoa mpaka sasa ina miaka mitatu. Sasa kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize ni moja kati ya kitu kikubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hizi hapa mambo zimekuwa zikifanywa sana na wale watu ambao huenda wanakaribia kufa. Design kama mtu akitaka kufa aga anatoa respect kwa watu ambao wanamzunguka, anatoa salamu za mwisho, anaweza akafanya kitu wowote ile ambayo unaweza ukashangaa, wow, kwa nini huyu jamaa amefanya hivi? Kwa nini leo ameamua kuandika hivi? Lakini kwa Harmonize imekuwa ni peaceful kabisa na ameonyesha upendo wa hali ya juu kabisa. Na Harmonize amekuwa tofauti sana pale WCB toka tumeona zile issue ambazo zilikuwa zikimake headlines pia kuhusiana na Diamond kugombana na watu wengine kama vile Clouds. Yani kulikuwa kuna zile za chini ya carpet ambazo siku zote ulikuwa unazisikia, na mpaka kukatokea tafrani kwenye kifo cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Clouds TV, Clouds Radio, na mambo mengi sana aliweza kuzungumziwa pale. Lakini Harmonize alikuwa tofauti sana, tulimuona pia aliweza kwenda Bukoba kuweza kumpumzisha Ruge Mutahaba, kuonyesha kwamba ana love fulani hivi ambayo na inaonekana kabisa yuko tofauti na wenzake. Though sasa ameamua kabisa kuonyesha kwamba sasa Harmonize anataka kustand as Harmonize. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi lakini unafanya kazi labda na mtu alafu unafuata kile ambacho yeye anakifanya. Kwa Harmonize imekuwa tofauti sana kwa sababu ameamua kufanya maisha yake mwenyewe, na ukiangalia kitu ambacho sasa hivi Harmonize anakifanya kimekuwa tofauti, hata mahusiano yake yamekuwa tofauti pia. Tunafahamu mwanzoni alikuwa na Wolper, sio? Lakini baadaye ikaenda ikaenda afu ikaisha, na hakutaka tena kuendelea zile mambo ambazo za kutafuta kiki na vitu kama hivyo, akaamua kutulia na mzungu wake na mpaka sasa ametulia naye. Though tunafahamu kwamba kuna watu bado wanaongea kuhusiana na mahusiano yake na kitu ambacho anakifanya labda sio poa na nini na nini, lakini tunaweza tukampongeza Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. Kwenye ukurasa wake wa Instagram leo ameweza kuonyesha love kubwa sana, na tunaweza tukasema kwamba Harmonize amechange, Harmonize amekuwa sio kimziki tu, bali hata akili yake kwa sasa iko tofauti sana. Sio mtu wa kike, sio mtu ambaye tumezoea kumuona pale before wa kutukana watu. Umeona kama unakumbuka alivyokuwa anatukanana na Wolper kwamba ananuka na nini, yani zile mambo ambazo zilikuwa sio poa sana. Sasa Harmonize bana ameweza kuposti kwanza mapema kabisa, aliweza kuposti picha ya Majani afu akamtagi. Kwanza aliweza kuandika respect, akaandika ati Majani, yani akamtagi Majani kwa ukurasa wake wa Instagram, afu akaweka emoji ya love. Sasa tulijua labda huenda hapo ndio inakuwa mwisho, labda kwa Majani kuna kitu ambacho alikipata, so ameamua kuonyesha heshima yake. Hakuishia hapo, baadaye kidogo tena akaposti picha ambayo ilimuonyesha Master J, sio Master J, afu akaandika tena respect ati Master J, akaonyesha tena emoji ya love. Although unaweza ukapata concept hapo anachokifanya Harmonize sasa kinakuwa tofauti. Na kama unakumbuka Master J ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kumtaki kipindi kile cha Bongo Star Search ambacho Harmonize aliweza kuenda kuimba pale, afu design kama alizingua kinomanoma, afu Master J akamind akamwambia design kama hawezi kuimba nini. Unajua kuna yale maneno ambayo ukiwa kazini unaweza ukayazungumza kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine ikawa sio poa sana kwa yule mtu ambaye anayasikia. Sasa Harmonize pia hakuishia hapo, alimposti tena baadaye Dully Sykes, alafu akaandika vile vile respect Prince Dully Sykes, akaweka emoji ya love. Kuna kitu hapa ambacho bado nataka nikwambie, kuna kitu kikubwa sana hapa katikati kati ya Harmonize na watu wote ambao ameweza kuwaposti, na comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye page yake ya Instagram. Lakini pia hakuishia hapo, aliweza kumposti Q Chief, na akaweka vile vile respect, akaweka emoji ya love. Alafu baadaye akamposti JD, Ready JD, akaweka emoji ya love and then respect, akamtagi. Alafu baadaye akamposti tena Ray C na akaweka tena emoji ya love, akaandika respect. Akuishia hapo, akaja akamposti mheshimiwa Sugu huyu, sio, naye akaweka vile vile respect. Alafu pia akaja akamposti Professor J. Alafu pia akaja akamposti, alimposti nani, yeah, Mr Nice. Unakumbuka Mr Nice ni mmoja kati ya wasanii ambao walipiga hela sana kile kipindi cha mwanzo zamani sana, na ni love ambayo ameweza kuionyesha. Akuishia hapo, pia akaweza akamposti tena TID, alafu then akamposti huyu ni Mr Blue Baisa ambaye ameshafanya naye kazi pia. Alafu baadaye mwishoni kabisa amemposti Juma Nature, na mpaka sasa ni masaa matatu tu ambayo yamepita toka amemposti Juma Nature. So tunajiuliza kuna nani mwingine anaendelea hapo? Kuna watu gani ambao wataendelea kupostiwa na Harmonize? Of course tunafahamu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao yupo WCB, na WCB kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pale. Kumekuwa kuna ugomvi wa hapa na pale kwa sababu ile ni brand na nini na nini, kwa kuna vitu ambavyo vinaongelewa sana, na kuna wasanii huenda hawawezi kukanyaga pale WCB. Kuna wasanii hawawezi kuongea na wasanii wa WCB, yani kuna matabaka fulani, lakini kwa Harmonize imekuwa different ya, anafanya vitu poa na anaonyesha upendo, ana show love bana, ni kitu kikubwa sana ambacho ameamua kukionyesha Harmonize. Lakini kuna baadhi ya comment ambazo zimeendelea kupostiwa kwa kila ambacho ameweza kukionyesha Harmonize. Yani watu wamempongeza sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, hakuna tusi hata moja, na watu wengi walikuwa wanataka sana amposti Alikiba. So watu wengi wanasema bado Alikiba, bado Alikiba, bado Alikiba, yani safi, watu wanamsifia. Of course tunaweza tukasema ni moja kati ya kitu kizuri sana, na tuweze kumpa pia hongera kwa kile ambacho ameamua kukifanya Harmonize, ambaye ni msanii ambaye anafanya vizuri. Respect zimekuwa nyingi, alafu watu wanajiuliza mbona respect nyingi, kuna nini? Yani wanahofu kama Harmonize anaaga dunia, wanahofu kitu gani ambacho kinamkuta Harmonize. So tungoje tuone kitu gani kitaendelea baadaye, and nafikiri kuna kikubwa zaidi ambacho anaweza kukitoa hapa Harmonize. I go by the name J1P. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ufanye kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu usisahau kutana na notification kwa sababu kuna story more ambazo bado zinakuja.
Ngauli kuntwala kuchila chintuma yangu wala sijaona.